Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa tamko, ni tamko linalohusu taarifa ya kukamatwa kwa naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar, anaitwa Salum Mwalimu na wanachama wengine, na CHADEMA wanataka waachiwe huru mara moja. Kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeipata, Gilly Bonny Online TV inatueleza kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimelitaka jeshi la polisi kutoa taarifa rasmi juu ya tukio la kukamatwa kwa naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar Salum Mwalimu na wanachama wengine na kuachia huru mara moja. Jeshi la polisi mjini Mafinga mkoani Iringa liliwashikilia Salum Mwalimu baada ya kumkamata, ilikuwa ni mchana wa Jumapili ya Disemba 16 alipokuwa akiwasili katika kikao cha ndani cha chama hicho mjini Iringa. Taarifa ya mkuu wa kitengo cha mawasiliano chama hicho cha CHADEMA Tumaini Makene zimeeleza kusikitishwa kwao, huku wakilitaka jeshi la polisi kuachia huru mara moja kwa kuwa hawajaona kosa la mwanachama wao huyo ama wanachama wao hao. Tukio la kukamatwa kwa Mwalimu lilitanguliwa na kitendo cha askari takriban 7 kumfuata na kumtoa ndani ya gari kwa nguvu bila kutoa maelezo yote ya sababu ya kufanya hivyo. Awali takriban polisi 40 walikuwa kwenye magari matatu wakiwa na silaha za moto. Walifika ukumbi wa MAM ambapo maandalizi ya kikao cha ndani yalikuwa yanaendelea, wakisema kwamba wameagizwa kuzuia kikao hicho na mkuu wa wilaya, anasema Makene katika taarifa yake. Aidha amewataja wengine waliokamatwa pamoja na Mwalimu kuwa ni katibu wa CHADEMA mkoa wa Iringa anaitwa Jackson ya Mnyawami na mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Bavicha na wa Mbeya pale mjini anaitwa Jailos Moijande, ambapo wote wanashikiliwa katika kituo cha polisi Mafinga hadi hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo hilo ndo tamko rasmi la CHADEMA, wanasema kwamba bwana, tunaomba wenzetu hawa waachiliwe. Lakini kama hiyo haitoshi, tunayoiongeza sasa na taarifa nyingine ambayo ni hii taarifa, lakini sasa hivi tunamgusia kidogo Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, naye ameweza kwenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet kwamba naibu katibu mkuu Salum Mwalimu amekamatwa na polisi pamoja na viongozi wengine kwa kuzuia kufanya mkutano wa ndani wa chama. Tume imeendelea kuumia sana kwa uhalifu huu dhidi yetu. Tumeumia kwa kipindi kirefu, nafikiri ni lazima tufike mwisho hata kwa gharama ya maisha yetu, inatosha sasa. Lema ana tweet kwamba naibu katibu mkuu, hiyo ndo alikuwa anamaanisha hapo, unaona akaandika NKM, lakini ni naibu katibu mkuu kwa kirefu chake. Salum Mwalimu amekamatwa na polisi pamoja na viongozi wengine kwa kuzuiwa kufanya mkutano wa ndani wa chama. Tumeendelea kuumia sana kwa uhalifu huu dhidi yetu. Tumeumia kwa kipindi kirefu, nafikiri ni lazima tufike mwisho hata kwa gharama ya maisha yetu, inatosha sasa. Tweet hiyo ya Lema. Lakini mbali na hivyo pia Zitto Zuberi Kabwe, huyu ni mbunge wa Kigoma mjini pale, ameonekana kuwa sana karibu na CHADEMA katika siku za karibuni, na katika matukio makubwa ambayo yanatokea labda kukamatwa kwa viongozi wa CHADEMA au kuwa na kesi mahakamani, amekuwa akihudhuria na amekuwa akitoa matamko. Kwa mfano nitakupa mfano kwenye kesi hii ambayo Mbowe na Esther Matiko wa mbunge huyu wa Iringa wa pale Tarime mjini walipofutiwa dhamana, Zitto alikuwepo pale mahakamani. Alienda kama siku mbili tatu hivi mpaka pale ambako kuna siku moja wa polisi wakamzuia kwamba asiingie ndani pale mahakamani. Sasa naye Zitto ana tweet kuhusiana na hii issue, anasema nimepata taarifa kwamba kuwa naibu katibu mkuu CHADEMA cha Zanzibar ndugu Salum Mwalimu amekamatwa huko Mafinga Iringa akiwa katika kikao cha ndani cha chama chake kinachohusiana na uchaguzi. Ninalaani tukio hili na hakika tutakomesha ukandamizaji huu kwa mshikamano wetu tunafuatilia. Ana tweet Zitto Zuberi Kabwe kwamba tumepata taarifa kuwa naibu katibu mkuu CHADEMA Zanzibar ndugu Salum Mwalimu amekamatwa huko Mafinga, Iringa, akiwa katika kikao cha ndani cha chama chake kinachohusiana na uchaguzi. Ninalaani tukio hili na hakika tutakomesha ukandamizaji huu kwa mshikamano wetu. Tunafuatilia. Kwa hiyo hizo ni tweet bwana za Zitto, tweet ya Zitto na Lema. Alafu mwingine bwana niliyemuona hapa ni pamoja na John Heche, mbunge machachari kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Yeye ameweka kipisi cha video akionyesha jinsi Salum Mwalimu alivyotolewa kwenye gari yake hiyo na polisi na kutweet kwamba CCM ya sasa imejaa waoga wasioweza kujibu hoja, wanaoamini katika kutumia vyombo vya dola kunyanyasa wapinzani wao, pamoja na mbwembwe za kusema wamefanya mambo makubwa, wamevamia kikao cha uchaguzi wa chama kwa kutumia polisi na kupiga viongozi wetu vibaya, lazima haya yakome. Heche ana tweet kwamba CCM ya sasa imejaa waoga wasioweza kujibu hoja, wanaoamini katika kutumia vyombo vya dola kunyanyasa wapinzani wao, pamoja na mbwembwe za kusema wamefanya mambo makubwa, wamevamia kikao cha uchaguzi wa chama kwa kutumia polisi na kupiga viongozi wetu vibaya, lazima haya yakome. Sawa bwana. Mwingine aliyetweet ni pamoja na Lazaro Nyalandu, anasema hakuna chama cha siasa kinachoweza kutawala milele. Tutunge sheria kulinda haki na uhuru wa vyama vya siasa kujiendesha kwa dhamana na utashi wa wanachama wao. Ninawasihi sana wabunge na serikali kutazama upya muswada wa sheria ya vyama vya siasa usipitishwe kuwa sheria haufai. Lazaro Nyalandu huyu amewahi kuwa waziri ndani ya serikali ya awamu ya 4 ya Jakaya Kikwete, lakini pia alikuwa ni mbunge kabla ya kujiuzulu ubunge pale Singida Magharibi, kitu kama hicho. Alijiuzulu ubunge na kutumikia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na ni mbunge pekee wa upinzani ambaye alihama. Baada ya kuhama basi akawa amefungulia pazia kwa wabunge wengine takribani 19 hivi wa upinzani kuhamia Chama cha Mapinduzi. Yeye ana tweet kwamba hakuna chama cha siasa kinachoweza kutawala milele, tutunge sheria kulinda haki na uhuru wa vyama vya siasa kujiendesha kwa dhamana na utashi wa wanachama wao, na wasihi sana wabunge na serikali kutazama upya muswada wa sheria ya vyama vya siasa usipitishwe kuwa sheria haufai. Bwana, hizo ni tweet kadhaa za waheshimiwa hawa nilizozichukua kuhusiana na taarifa hizi mbili tatu hapa. Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.